Video ambayo imeleta maswali mengi mtandaoni. Video ya Wema Sepetu akiwa anaonekana yuko kwenye hali ya huzuni. Ameshare na sisi kwenye mitandao ya kijamii ikionekana kwamba hayuko sawa na akiwa analalamika akisema kwamba hayuko sawa na hajisikii poa. Watu wengi wamekwenda kwenye mahusiano yake, juu ya mahusiano yake kati ya yeye na Whozu. Inawezekana labda kuna zile sintofahamu za hapa na pale. Unajua tena kwenye mapenzi watu wanakosana na vitu kama hivyo. Inawezekana yeye pia hataki kutuambia nini kitu gani kimetokea kati yake na Whozu, kwa sababu Whozu pia kwenye Instagram account yake amefuta posti zote, hatujui nini ambacho kinakuja. Unajua wasanii pia sometimes hawaeleweki, lakini hatujui nini ambacho kinakuja. Lakini Whozu amefuta kila kitu kwenye Instagram page yake, hakuna hata posti moja. So hii video watu wengi wameanza kujiuliza ni kwa nini Wema Sepetu analalamika anajisikia vibaya, na tukisema kwamba analalamika kwa sababu ya marafiki ni kama tunajidanganya, lakini solution ama kitu ambacho watu wengi wamekizungumzia ni juu ya mapenzi, na tunajua mpenzi wake ni Whozu. Sasa si tunajiuliza, je, Wema Sepetu na Whozu wameachana? Kuna kitu kimetokea sintofahamu ambacho wao pia hawataki watu wengine wafahamu, kwa sababu kwenye video ambayo Wema ameshare wakati anajisikia vibaya, anazungumza kwamba yeye hayuko happy kwa sasa hivi ni situation mbaya ambayo anapitia, hana furaha na vitu kama hivyo, mpaka watu wengine wakaanza kushauri kwamba watu wa karibu ambao wako na Wema wakanae vizuri, wamuulize ni kitu gani kinamsumbua, kwa sababu watu wengi sasa hivi wana depression, tunasema kama afya ya akili. Sometimes kuna vitu unaweza ukapitia ikakupelekea ukafanya kitu ambacho watu kikaja kuwashangaza, na hii inakuwa ni yale matukio ya kustajabisha. Mnaweza mkashangaa kesho mnapigiwa simu, mnaona Wema Sepetu hivi, sweetheart wa Tanzania hivi na vile, mkawa mnajiuliza inakuwaje, mbona niliongea naye, mbona hivi, mbona tuliagana, mbona alikuwa anacheka, mbona alikuwa anaumwa. Stories zikawa ni nyingi, lakini sasa watu wengi sasa hivi wanapitia depression. Depression ni kama mtu kuwa na mawazo, kuwa na msongo wa mawazo kupitia vitu fulani ambavyo hushare na mtu yoyote, hujashare na mtu yoyote, and then hujapata ile nafasi ya mtu kukuplease kwamba hichi kiko sawa, hichi kiko sawa, just please, kila kitu kinaweza kikawa sawa. Hiyo tunaita depression. So kupitia hivyo watu wengi wameanza kujiuliza ni kitu gani ambacho Wema Sepetu anapitia, ndio maana labda hashare na mashabiki zake ama watu wake, lakini video ambayo amepost ndio imejenga maswali mengi, ikasababisha mpaka watu wengine wameweza kumtaga Whozu, wamemtag Whozu na kumuuliza kuna kitu gani kinaendelea kati yake yeye na Wema Sepetu, ili ikiwezekana waweke sawa, kwa sababu you never knows watu nini mtu anajisikia, nini mtu anawaza, mpaka nafikia kipindi mtu anajipost video anakuambia kwamba hayuko sawa. Unajua kabisa kuna situation ambayo anapitia haiko sawa. So kupitia Wema Sepetu kupost hiyo video kwenye mitandao ya kijamii imeleta maswali mengi, and then watu wengi wametamani kujua ni kitu gani kinaendelea kati yake yeye na Whozu, lakini wameshauri sana watu ambao wako karibu na Wema Sepetu. Tunajua kwamba Wema Sepetu rafiki yake ni Lulu Diva, wako karibu na Wema Sepetu, basi wakae naye karibu vizuri, kwa sababu you never know what is gonna happen. Kama nilivyokuambia, watu wana depression, msongo wa mawazo sana, vitu ni vingi sana sasa hivi mjini. Mtu anaweza kusema haumwi, lakini akawa na shida ya afya ya afya ya akili, na ikapelekea kufanya matukio ama vitu ambavyo hakuvitegemea kuvifanya kulingana na namna ambavyo yeye anajisikia kwa muda ule. So video hiyo imeonyesha kwamba inawezekana Wema Sepetu na Whozu wameachana.